Bali mbele au? Wewe subiri, subiri. Unatokea?
Natokea nyumbani, wewe kaka vipi?
Wewe njoo hapa.
We vipi?
Tulia. Tulia.
Naomba mkoba wangu, mimi naenda hospitali bwana, naenda kumwangalia mgonjwa.
Inanihusu.
Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Kaka, habari yako?
Unaniita kakako na unataka kuninyima nini?
Ah bwana, samahani. Hujamuona mwizi amepita?
Mwizi?
Amepita na pochi yangu ameniibia.
Wewe Elistamu wewe. Elistamu.
Kwani unamjua?
Tushakujua, nishamjua. Yule anavirudisha vyote.
Unamjua anapokaaga? Unamjua kwani yule kaka?
Kwa hiyo
Mimi nakuuliza unamjua?
leo ndo unaona umuhimu wangu. Si ndio? Baada ya kuibiwa. Unanitumia kama sungusungu, si ndio?
Nisamee basi, twende tukamfuate. Mimi kule kuna hela zangu, wasije wakauza vitu, ni vya muhimu.
Wewe Elistamu wewe. Wewe ni muite. Wewe shida yako si ile pochi. Sasa sikia. Mimi napajua anapopatikana.
Kweli.
Naweza kukupeleka.
Twende basi kabla hawajauza vitu.
Mbona rahisisha kazi, twende. Kirahisi rahisi tu hivyo.
Watauza vitu ni vya muhimu.
Ya, vitu ni vya muhimu. Mbona rahisisha kazi, tunaenda ndio,
Twende basi, twende basi, twende.
Tukishafika kule tukishavipata.
Tunapewa vitu vyetu, alafu
Vyetu na mimi nimo kwenye hivyo vitu.
vitu vyangu, alafu nitakupa shukrani kwa sababu nataka niende nikamwone mgonjwa hospitali.
Nipe hiyo shukrani nishike kabisa.
Mbona unanifanyia hivyo lakini? Twende basi, usimsaidie
Ujue nimeenda kutumia mabavu yangu pale. Siwezi kutumia mabavu yangu bure.
kwani kumsaidia mtu mpaka akupe malipo?
Hii, askari wenyewe mwisho wa mwezi wanalipwa. Wewe askari, wanajeshi wote wanaosaidia watu, mwisho wa mwezi wanalipwa.
Basi
Kuna mtu anasaidia mtu bure?
kwani unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi?
Shingapi?
Nikipata pochi yangu mule ndani kuna hela nitakupa hata 20,000.
Usipopata afu na mimi nishatumia mabavu yangu.
Basi nisaidie kama unaamua kunisaidia. Yalopita tuyaache basi, tusaidiane.
Hii anapo ndo naharibu sasa. Yaani tuyaache tena. Hapo ndo navivuruga. Bwana, ulikuwa unaelekea vizuri hapo na vivuruga. Hebu nyosha maelezo. Mimi najua wanapopatikana. Mimi ndio tunakupeleka pale wanapopatikana.
Mimi ninavyojua wale sawa, unajua wanapopatikana, ila wale ukichelewa, mimi ninavyojua wanauzaga vitu. Sasa muda wote tu
Sawa, wewe umesema mle kwenye pochi wana hela, kwa hiyo wanauza hela ili wapate hela.
si kuna simu, si unaona sina simu, kuna simu, kuna kila kitu. Hata kama najua walikuwa wanataka mawasiliano yangu, tutawasiliana vipi na simu iko kule? Nisaidie basi, ni kwa faida yangu na yako pia. Mimi nikipata pochi lile tutakuwa tu tunawasiliana, kama shida ilikuwa mawasiliano, na kuomba nisaidie.
Sasa sikia, mimi najua wale wanapopatikana. Alafu wale pale mimi ni wanangu, wananijua vizuri kabisa, wananijua. Kwa hiyo mimi ninapokupeleka pale naenda kujichola ujue. Naenda kujicholesha kabisa, unaona kabisa nishawa snitch. Ina maana kwa vyovyote vile mimi naenda kuuza utu wangu. Sawa? Naenda kuuza utu wangu na naenda mimi kujiuia pale msalabani kwa sababu yako. Sasa mimi nikajichome uje unizingue mwishoni. Wale wote unaona yule jamaa aliyeiba yule ana crew yake, wengine wote wananijua wale. Kwa hiyo mimi ninavyoenda pale najicholesha tu kwa sababu yako, alafu uje unigeuke.
Ah. No.
Ndio utakuja kujua mimi ni nani.
Nisaidie.
Ah, ni busu hapa twende.
Eh?
Nini piga busu hapo tuondoke, ndio naanza kula pension zangu mdogo mdogo.
Twende nikirudi.
Oya, kama hutaki nisema mimi niondoke, ujue mimi sikulazimishi. Ah, twende.
Oa tulia babu, mbona utaomba mbamba unataka kusearch wewe ndio ulokula?
Babu, mbona mali zangu mimi unasachigi?
Tulia, mimi ndo nimeshinda sasa unaanza kusearch wewe vipi babu tulia.
Ah, mali zangu mbona unasachi mwanangu?
Oa bitch boy subiri kwanza.
Ah, nisikilize basi. Wewe tulia babu. Mali zangu mimi naleta, mbona unasachi? Unaleta itikadi gani hizo mwanetu?
Oa. Baridi kausha basi. Simu yangu kausha.
Hamna mali nyingine. Tulia basi babu, wewe ushapata mali, mbona tamaa mwanetu? Acha tamaa babu. Si umechukua simu tayari? Oya babu, oya tulia basi.
Oa mwanangu. Mbona ushamba mwanangu, mimi begi ndo nimekula.
Pale.
Hebu tulia basi babu.
Mimi kwambia napajua. Si pale.
Sasa kama nilivyokuambia sawa. Mimi cha kukusaidia nimekusaidia kukuleta huku. Kumbe vibaka washaongezeka. Mimi nikajua ni yule mmoja. Sasa hivi wako wawili. Kibegi chako kile pale si chekundu.
Twende basi, wanakifungua, watatoa vitu vyangu, twende, twende basi.
Sikia sasa. Nenda kakichukue, mimi niko hapa na kuangalia hawakufanyi chochote.
Mimi naogopa sasa.
Mimi niko hapa stoki, yani hawakufanyi chochote. Yaani mimi wakianza kufanya chochote nitaona.
Kwani hayo ndo makubaliano yetu? Nenda basi, nenda. Si nilikwambia ile hela mimi nitakupa.
Si ndio hivi nakuchunga hapa, wewe nenda tu, wala hawana shida, wala hawakufanyi chochote, wala hawana noma.
Nenda basi, nenda kama hawana noma, ngoja mimi nipo hapa. Nenda, mimi naogopa.
Mimi ndio nibaki hapa sababu wewe ukibaki hapo utanilindaje? Mimi nataka nikulinde wewe.
Mimi naogopa, wewe uwaone.
Wewe usiogope, hawana shida. Yani wewe nenda waambie Ndaro amenituma begi langu.
Ah, nenda mwenyewe basi, nenda.
Shida kwa wawili. Sikia. Ngoja hapa ndani nikuita sungusungu.
Oa mtoto Ndaro wewe.
Washaniona.
Njoo hapa.
Kumbe mtoto ganzi. Mdogo wangu unaleta umbambamba au sio? Watuletea ushamba. Njoo kwanza.
Nishawa maki sura wote.
Sawa, njoo hapa dogo.
Naenda kumuita mjumbe.
Njoo hapa.
Njoo. Afu mtoto Ndaro wewe, njoo. Mambo yasiwe mengi. Wewe demu, njoo chukua begi lako.
Nenda sunaitwa mbona dharau.
Njoo chukua begi lako.
Nenda sunaitwa. Mimi niko kwenye nyakati za kupigania hapa mpaka wameita wenyewe. Nenda.
Njoo chukua begi lako. Taondoka nalo.
Au niache kukusaidia. Kachukue begi.
Unakuja kama niko, chukua begi lako.
Wewe mtoto na kofia chako dereva daladala tutakukata sisi.
Njoo tukukamate.
Wewe Hajra, wameondoka wote. Hawaonekani. Nishukuru mimi. Wako wapi? Mbona wanakimbia? Kumbe sio wanaume wajiamini. Nishukuru mimi nakusaidia. Wewe ni tamu wewe. Nimeondoka. Sasa kama tulivyokubaliana, mimi nakusaidia, mimi napata begi lako, alafu nalipa haki yangu. Nipe hiyo haki yangu sasa hapo.
Nikupe haki yako vipi? Kumbe hamna vitu vyote wamechukua na wamerudishia mkoba mtupu. Sasa mimi mkoba wa nini?
Wewe usiniambie umeibiwa mkoba.
Mkoba sasa nitaulilia mkoba bila vitu na mimi si nilikwambia kuna vitu vyangu vya thamani humu ndani.
Sijui mimi nilikuwa napigania mkoba, wewe umeniambia mkoba. Ungesema kuna vitu vya thamani mimi nikawakamata wote nikawatia ndani.
Jamani, mimi si nilikwambia kuna vitu wataviuza, tufanye haraka.
Mimi jua mkoba mtupu. Mimi ungesema kuna vitu vya thamani, baba mimi ningefika mapema nikawakamata.
Sasa mimi mkoba wa nini? Si wangeondoka nao, sasa mkoba wa nini? Chukua basi hata wewe kama unaona thamani. Mimi mkoba wa nini? Mimi nilichokuwa nataka ni hela zangu zilizomo humu ndani, simu yangu na vitu vilivyomo. Sasa mimi mkoba wa nini? Mkoba bila kitu, mimi mkoba wa nini? Ah. Sasa umenisaidia kweli au wewe umesema unakuja kunisaidia?
Kwa msaada wangu haonekani.
Wewe umenisaidia nini sasa? Umenisaidia nini?
Kuona nigeuka. Sasa unafikiri wale wakinikamata mimi nitajificha wapi? Ah wewe bora wanikamata wanifanya njojua, lakini mimi nishafaidi huko.
Umefaidi mimi na mimi utafaidi nini? Pochi unaona ina nini? Haina simu, haina chochote humo, vitu vyangu vya thamani, pesa yangu iko hapo. Alafu unaniambia mimi nikupe. Kwa hiyo mimi busu langu limeenda bure, si ndio?
Ah.
Nimejikaza mimi nimekubusu. Nimekubusu wewe.
Kumbe nishubusu, njoo nikurudishie busu lako nikulipe.
Taki.
Aha. Ngoja nikawaambia warudi tukubake kwanza. Au basi mimba za utotoni tunaziogopa. Au nikubake mimi mwenyewe.